Putin bado yeye ana hasira kali sana kutokana na kile ambacho kinaendelea. Labda sijui tu ni kwa sababu ya vikwazo ambavyo vinazidi kuwekwa dhidi yake na taifa lake kwa ujumla, hasa rasilimali alizonazo, masuala ya kiuchumi, jamii na kadhalika na kadhalika. Hata hivyo, mpaka sasa hivi taarifa ambazo zilizopo katika vyombo vingi sana vya habari, hasa Al Jazeera, DW pamoja na BBC vinaonyesha kwamba yeye amezidi kusema ya kwamba nataka tu kufanya ushambulizi katika maeneo ya mashariki. Hata hivyo, Rais Zelensky wa huko Ukraine amezidi kutoa tahadhari ya dhati kabisa ya kwamba mashambulizi yatazidi kufanyika katika maeneo ya mashariki na taifa lake linapaswa tu kuweza kujiandaa kisaikolojia ili kuweza kuhakikisha kwamba basi linakimbia changamoto yote ile ambayo inaweza ikajitokeza kutokana na vita husika ambayo inatarajiwa kuweza kufanyika. Mpaka sasa hivi mataifa mengi sana yanazidi kuisapoti Ukraine kutokana na vita hii hapa ambayo inaendelea. Hata hivyo, Marekani anabakia kuwa kinara wa kuweza kutoa msaada katika taifa la Ukraine. Taarifa hii imekujia kwako kupitia REBEAN Media. Bye bye. Mimi ni mtumishi wako naitwa Laban Jafet Mkanda. Mpaka wakati mwingine tutakapoweza kukutana tena. Kwaheri.